Hapo baadaye kwa kina, ambapo wanahabari wetu wanazidi kuifuatizia. Lakini tukiachana na hayo, hebu tuangazie masuala ya elimu, ambapo wanafunzi wote nchini wanapojiandaa kwa ufunguzi wa shule Jumatatu ijayo baada ya kuwa nyumbani kwa kipindi kirefu kutokana na janga la korona, baadhi ya shule katika eneo bunge la Nyando, kaunti ya Kisumu hazitafunguliwa baada ya kusombwa na maji ya mafuriko kutoka ziwa Victoria. Baadhi ya shule hizo ni zile za sekondari za Ombaka na Kandaria, shule za msingi za Oseth, Kandaria na Nyamrundu. Mwanahabari wetu ambaye ni Kelvin Ogutu yuko katika kaunti ya Kisumu na sasa hivi anatuarifu kwa kina kuhusiana na matukio hayo. Kelvin, hebu tufahamishe, pengine baada ya kuzuru shule hizo, mmeweza kuzungumza na wasimamizi wa elimu maeneo hayo na wakasemaje kuhusiana na hali hii?
Naam, asante sana kaka Nick Wambua, na jinsi umeeleza watazamaji wetu ni kwamba ni bayana kwamba siku 4 zijazo ambapo masomo yatarejea kirasmi katika shule zetu za msingi na vilevile za upili, ni bayana kwamba kutakuwa na changamoto ya aina yake, kwa sababu kuna baadhi ya shule za msingi na upili ambazo wanafunzi hawataweza kukalia kwa sababu ya mafuriko, hasa maji kutoka katika ziwa Victoria. Ni shida ambayo imekuwa tangu mwezi wa Septemba mwaka jana na wakati Januari mwaka huu hadi Februari mwaka huu, kabla ya kuzuka kwa visa vya korona, kuna baadhi ya shule hizi ambazo hazikuwa zinakalika. Kumekuwa na shinikizo kutoka kwa baadhi ya washikadau kwamba serikali kuu ni lazima ifanye jitihada ya kuhakikisha kwamba kuna ujenzi wa madarasa, kwani maji haya kutoka katika ziwa Victoria yameweza kudhoofisha baadhi ya mashule hizi ambazo umetaja hapo awali kama vile Ombaka, Kandaria, Nyamrundu na vile vile Oseth. Kwa sasa ninaye katibu wa KUPPET katika kaunti ya Kisumu, Zablon Awange, ambaye amekuwa katika mstari wa mbele katika kushinikiza serikali kuhakikisha kwamba kuna ujenzi wa manyumba za mbadala katika shule hizi ambazo zimeathirika na mafuriko. Kufikia sasa hatuna hakika serikali itachukua hatua gani, na yeye kama mshikadau labda atatueleza iwapo kuna yale ambayo yameweza kujiri ni yapi, kwa sababu ni bayana kwamba kutakuwa na shida wakati shule hizi zitakapofunguliwa. Karibu kwenye KTN Leo Mashinani, Bwana Zablon. Tuanze na changamoto ambalo lipo kwa sasa. Wewe kama mshikadau, kuna yale ambayo tunaweza tarajia wakati shule hizi zinapofunguliwa tarehe 4 Januari?
Asante sana. Kwa majina ni Zablon Awange. Sisi kama wanadau na kama KUPPET tumepiga kelele na tukahimiza serikali ifanye mikakati ya kutosha kuhakikisha wanafunzi na walimu wa shule mbalimbali hapa Nyando Sub County na huko Muhoroni ambao waliathirika na mafuriko wamehakikishiwa ya kuwa watafunguliwa shule tarehe 4 mwezi wa Januari. Na hata juzi Bwana Magoha, Profesa Magoha alikuwa hapa Kisumu akatembelea baadhi za mashule hapa Kisumu, lakini walimu wamekuwa na wasiwasi kwa sababu shule ya Ombaka Secondary hakuna shule tena. Hawa wanafunzi wa Ombaka Secondary walipelekwa mahali inaitwa Ombaka Primary, na tulikuwa na kitu inaitwa partial reopening of schools, ambapo wanafunzi wa darasa la 8, darasa la 4 na wanafunzi wa kidato cha 4 ndio walikuwa wanasoma. Lakini sasa tunaenda kufungua shule for full reopening tarehe 4 mwezi wa Januari. Na kukiwa na full reopening, hawa wanafunzi watakuwa wengi mno, na wakikuwa wengi, je, kutakuwa na ile kitu tunaita social distances? Barakoa zimefika, na kata kama sio mambo ya barakoa, tunauliza hawa wanafunzi kuhakikisha kuwa kuna enough social distances. Ile pesa ilikuwa imetengwa ya kujenga shule mpya ya Ombaka imeshafika, na kama imefika wameanza. Tuliambiwa kuwa kuna milioni 10 imetengwa, washapatiwa Ombaka Secondary. Tunahimiza serikali wahakikishe ya kuwa kama shule mpya ya Ombaka Secondary haijajengwa, then wanafunzi wa hizi mashule ambazo zimeathirika na mafuriko wasome kwa kitu tunaita shifting. Yani wengine wanasoma asubuhi mpaka saa 6, wengine wanachukua saa 7 mpaka jioni. Kuna shule kama Kandaria. Kandaria Secondary waliathirikwa na mafuriko. Sasa Kandaria Secondary wamepelekwa Nduru. Sasa kuna shule mbili kwa moja. Wanafunzi wa Kandaria Secondary na wanafunzi wa Nduru Secondary wanatumia kitu inaitwa buildings za shule za Nduru. Na tukifungua shule tarehe 4 mwezi wa Januari, kutakuwa na wanafunzi wengi.
Wa Kandaria na Nduru, wale ambao wa kidato cha kwanza hadi kidato cha nne wa Kandaria na kidato cha kwanza cha nne wa Nduru. Na ndio tunasema kwa nini kama Profesa Magoha alikuja hapa miezi kadhaa iliyopita na akatembelea hizi maeneo ambayo yameathirika na mafuriko, kwa nini mpaka sasa shule za Kandaria, shule za Ombaka na hata maeneo kama Odienya na Ambo hakuna mikakati imeanza? Ndiposa tunasema ingawa Profesa Magoha anasema shule lazima zifunguliwe, sisi tunahofia ya kuwa kufunguliwa kwa mashule katika eneo hizi za Nyando na Nyakach na mahali pengine hapa Muhoroni, kuna zile shule ambao hawakusafirishwa wote, lakini kuna vyoo that is washrooms zilivunjika kwa sababu za mafuriko. Sasa tunasema hii ni inaweza kuleta madhara kushinda hata corona. Kutakuwa na kolera, kutakuwa na typhoid na madhara mengine ambayo zitawadhuru hao wanafunzi na walimu. Ndipo sasa tunasema ya kuwa sio mambo ya madawati peke yake, ni majengo, infrastructure ndio tunasema ishughulikiwe sana. Na pia ukitembelea mashule za Nyando, kumbuka walimu pia wanalia ya kuwa hapa Nyando ingawa kuna mateso mingi sana, hakuna ile kitu inaitwa hardship allowance. Kuna ubaguzi kwa TSC kutoa kitu inaitwa hardship allowance kwa walimu wa Nyando, wanapatiwa watu wa Nyakach peke yake na Muhoroni. Ndiposa motisha ya kufundisha pia imeenda chini. Kwa hivyo tunakabidhiwa na walimu ambao motisha yao imeenda chini kwa maana hakuna ile kitu inaitwa hardship allowance. Tunasema na tunahimiza ya kuwa tukifungua mashule, hakikisha ya kuwa mwaka huu kabla Februari kuna kitu inaitwa hardship allowance. Tunasema na tunarudilia tena, hakikisha ya kuwa kuna majengo mapya ya Kandaria Secondary na kuna majengo mapya ya Ombaka Secondary.
Naam, labda tukisalia katika majengo, wewe kama mshikadau ni lazima mmekuwa kwa mawasiliano na ofisi ya Waziri wa Elimu Profesa George Magoha. Kufikia sasa ni bayana kwamba hakuna jengo ambalo limeamshwa tayari, na tukizungumzia utaratibu ambao upo katika masuala kama haya, tunaweza sema kwamba imefikia wapi na itabidi wanafunzi wakabiliane na changamoto ya kurindikwa katika madarasa ambayo yapo kwa sasa?
Tumepata kitu inaitwa ahadi. Profesa Magoha alikuja hapa akatuahidi ya kuwa pesa itatumwa kwa shule za Kandaria na Ombaka ili waanze kujenga. Tena juzi akarudi hapa akatembelea mashule kwamba Orando, tena akaenda paka Nyando, akasema ya kuwa sasa ile kitu inaitwa capitation funds ya second term itatumwa next week, yani juma ijayo. Tunauliza kwa nini kama mnajua na kuwa tunafungua mashule tarehe 4, kwa nini mungoje mpaka siku ya kufungua mashule ama juma ijayo ndio mwanze kutuma hiyo pesa? Tunasema ya kuwa kama pesa zile za kujenga mashule hazijatumwa, zitumwe kwa hizi shule za Kandaria na Ombaka, na kama vile mulituma pesa za madawati pia tena muhakikishe ya kuwa hiyo capitation fund, usije tu hapa kutupatia ahadi. Tumechoka na ahadi, tunataka vitendo. Sisi kama walimu wa Kisumu tumechoka, tunataka vitendo, kwa sababu tunadhorofisha maisha yetu kama tutakuwa tunaenda kwa madarasa na wanafunzi wamejumuika, hakutakuwa na kitu inaitwa social distance. Kumbuka pia Profesa Magoha aliamuru mashule za public, yani mashule za umma, ya kuwa wanafunzi watakaotoka private schools ambazo zimefungwa waende katika hizi mashule za umma, public schools. Sasa ma head teachers, wale walimu wakuu, wakikaribisha hawa wanafunzi kutoka kwa shule za kibinafsi na wakikaribisha wanafunzi ambao wametoka kwa shule ambazo zimeathiriwa na mafuriko, je, kutakuwa na hii kitu tunaita social distance?
Naam, asante sana. Au huyo ni mwelekezi wangu ananiambia kwamba tutaendelea na mazungumzo haya, lakini kwa sasa ni kama muda umetupa kisogo, na tumekuwa naye katibu wa KUPPET katika kaunti ya Kisumu, Bwana Zablon Awange, ambaye amejaribu kutueleza kwa kina changamoto ambayo ipo hasa ikizingatiwa kwamba ni siku 4 tu zimesalia ili masomo yaweze kurejea katika shule zetu za msingi na vile vile za upili. Kufikia sasa ni bayana kwamba ni changamoto ambayo ipo na ni maombi ya kila mshikadau kwamba serikali huenda ikafanya kile ambacho inahitajika kufanya kabla ya kufunguliwa kwa shule. Kwako studio ni Kwambua.
Na asante sana Kelvin Ogutu kutoka kaunti ya Kisumu. Bila shaka sote tunatumai kwamba serikali itaweza kufanya jambo ili kuhakikisha kwamba wanafunzi kama wale wengine kote nchini wanajiunga ama wanaanza masomo yao upya ifikapo siku ya Jumatatu, tarehe ambayo imewekwa kwa ufunguzi wa shule wote baada ya kukaa nyumbani kwa muda mrefu kutokana na virusi vya korona. Tusonge mbele. Mgomo wa wahudumu wa afya pamoja na matabibu ukiingia siku yake ya 24 hii leo, hospitali nyingi za umma zimeendelea kusalia mahame. Wagonjwa wasioweza